Mheshimiwa Naibu Spika, wanajeshi wote wastaafu waliopigana vita vya Kagera na wanaostahili malipo ya viinua migongo na pensheni walikwisha lipwa na wengine wanaendelea kulipwa kwa mujibu wa sheria ya pensheni na viinua migongo ya mwaka 1966, ikiwemo malipo ya ulemavu na kustaafu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imekuwa ikikabiliana na changamoto mbalimbali kuhusiana na maveterani wa vita ya Kagera. Miongoni mwa changamoto hizo ni madai ya kuingizwa katika daftari la pensheni kwa maveterani wote licha ya baadhi yao kutokidhi vigezo kwa mujibu wa sheria na madai ya kuwa pensheni ni ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukabiliana na changamoto hizo, wizara inaandaa mapendekezo ya maboresho ya sheria ya pensheni na viinua migongo ya mwaka 1966. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mafuwe.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Mwambe.
Waheshimiwa wabunge, tunaomba utulivu ndani ya bunge. Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kufahamu ni lini sasa serikali italeta sheria hii, kwa sababu wanajeshi hawa wastaafu wanapata shida sana. Swali la pili, kwa kuwa serikali imekubali wapo wanajeshi wastaafu ambao walipigana vita ya Kagera wanadai serikali. Je, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuandaa orodha ya wale wote waliopigana vita, waliolipwa na ambao hawajalipwa, ili watu hao waache kuhangaika huko mitaani kila mara kudai stahiki zao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali langu la msingi nimeeleza kwamba maveterani wote waliokuwa na stahili walikwisha lipwa. Kwa hiyo hakuna anayedai. Lakini la pili, jibu la pili linaloendana na hilo ni kwamba orodha ipo, tunayo orodha ya maveterani wote kwa sababu tunaitumia kwa shughuli mbalimbali, lakini pia hivi karibuni tuliwaomba pia waweze pia kwenda kuhakiki kama kweli wamo katika orodha hiyo. Orodha ipo. Swali la pili la ambalo lilikuwa la kwanza katika jinsi ulivyoyawasilisha, lini serikali italeta sheria ya maboresho? Mchakato huu unaendelea. Tuna imani katika bunge lako katika mwaka wa fedha unaokuja sheria hii itakuwa imekamilishwa, maboresho haya ili yaweze kuletwa bungeni baada ya kukamilisha mchakato ndani ya serikali. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Matiko, jiandae. Mheshimiwa Jessica. Mheshimiwa Matiko, jiandae. Mheshimiwa Jessica.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwepo na malalamiko ya wastaafu kucheleweshewa mafao yao kwa muda mrefu sana kutokana na sababu mbalimbali ikiwepo malimbikizo ya michango yao na sababu zingine. Nikataka kujua serikali imeshachukua hatua gani kwa waajiri ambao wanachelewesha mafao haya kwa wastaafu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mafao ya wastaafu kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Matiko ameliweka, naona ameliweka kwa serikali kwa mapana yake. Kwa hiyo wastaafu wanaohusiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, wanaohusiana hususan na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, malimbikizo hayapo kwa sababu wameendelea kulipwa na malimbikizo, na ndio maana nimesema kwamba tunafanya uhakiki. Endapo tutabaini kwamba yapo malimbikizo, basi yatalipwa kulingana na taratibu zilizopo.
Mheshimiwa Jessica, jiandae. Mheshimiwa Tarimba.